Naam, mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, tumekutana leo hapa hapa katika kamera yako tukija kukuangazia mchezo wa leo wa Simba Sport Club dhidi ya Tabora United. I say hii mechi bwana, jana tulijadili, lakini hatukuijadili sana kwa kina kwa sababu ni mechi moja ambayo ilikuwa ikizungumzwa sana sana. Tumejaribu kupita mitandaoni, tumejaribu kupita mtaani, yani kwa maana kwamba asilimia naweza kusema 80 mpaka 70 watu wengi walikuwa wanasema kwamba Simba Sport Club anaweza akapoteza mechi hii ya leo. Lakini kwa nini wanasema Simba Sport Club anaweza kupoteza mechi ya leo? Ni kwa sababu kuna baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wamejitokeza kwa ajili ya kuisapoti Tabora United. Wengine wametoa fungu wameweka pale ili Simba Sport Club iweze kuachia alama pale. Lakini tumeona dakika 90 zimeisha na tumekutana hapa hapa Sanga Media TZ. Niko na mchambuzi wangu wa zamu anakwenda kwa jina la Karim ambaye leo hii naye ataenda kukudadavulia. Kwa naamini kwamba yeye kaona leo mpira dakika 90 kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unatamatika. Acha nimpe fursa naye aweze kukuambia Mtanzania, aweze kuambia anayetufuatilia moja kwa moja kupitia matangazo haya ya Sanga Media TZ. Bwana Karimu.
Naam.
Zatoka jana.
Salama kabisa.
Ndio.
Bwana, leo hii bwana nilikuwa katika kiwanja cha Kisonga Stadium.
Ah, okay, Kisonga Stadium.
Nilikuwa na
Hii Kisonga Stadium inapatikana maeneo gani?
Kisonga Stadium inapatikana Pugu ya Kinyamwezi, nyuma ya msikiti.
Okay.
Kuna banda safi zuri la mpira.
Okay.
Tulikutana wana michezo tukitazama mechi ya Simba na Tabora United, na hivi tumetoka nje kidogo.
Okay. Okay. Okay.
Kuna game inaendelea Manchester United na Crystal Palace.
Okay. Swali la uzushi hapo kidogo.
Bado 0-0.
Bwana Karimu, tangia umeingia katika tansia ya masuala ya habari au uchambuzi kwa namna moja au nyingine, nimekushuhudia mara kadhaa umekuwa ukijitokeza sana kwenda kwenye uwanjani. Kwa hiyo je, unataka kuniambia bwana, kwa leo hii hata jana pia nadhani ulikuwa pale KMC Complex maeneo ya Mwenge.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake leo hii umeshindwa kufika katika uwanja wa Tabora ambako leo hii ndio mechi imeweza kupigwa.
Kidogo kuna mambo yamejitokeza hapa katikati ila kwa yakanishindwa kwenda Tabora.
Okay. Ndio. Ndio.
Nikabaki hapa nyumbani nikaenda kumuungisha ndugu yangu Kisonga.
Okay. Okay. Okay, basi mi nadhani tusikuchoshe mtazamaji wa Sanga Media TZ. Acha sasa nimpe uwanja wake mchambuzi wangu aweze kuelezea mchezo wa leo. Bwana Karimu.
Naam.
Simba Sport Club baada ya dakika 90 tumeshuhudia mechi imetamatika kwa Simba Sport Club kupata magoli 3-0. Wewe nadhani umeuangalia mchezo kama ulivyosema mwenyewe Kisonga Stadium kuanzia dakika ya kwanza mpaka mechi inatamatika. Hebu tuelezee mechi ya leo ilikuwa na uzuri wa kiasi gani? Mechi ya leo je, ilikuwa ni tafu au iliegemea upande mmoja?
Mechi hii ya leo dakika 15 za mwanzo, dakika 10 za mwanzo mpira ulikuwepo 50 kwa 50.
Okay.
Lakini baada ya Cristiano Ronaldo Ateba Mbida kupata goli dakika 12 kidogo jahazi likaangukia Tabora sasa likawa linalemea, isipokuwa na bahati nzuri na uzawao lile jahazi likamshinda akalizamisha.
Naam. Ndio. Ya, okay. Na ni tumeshuhudia mara kadhaa baadhi ya wachambuzi wa media tofauti tofauti wamekuwa wakimzungumzia sana Ateba kama vile ni mchezaji ambaye hana machachari au hana ukali huo kulingana na wachezaji wengine baadhi ambapo katika vilabu vingine. Je, katika mechi ya leo unamzungumziaje Ateba?
Naam, Ateba ni mchezaji mmoja mzuri sana, mzuri, ila kinachofanya Ateba asionekane mzuri kutokana pale Simba hakuna ule playmaker mzuri kama alivyokuwa Clatous Chama.
Okay.
Laiti ya kwamba Clatous Chama angelikuwa Simba Sport Club, basi Ateba alikuwa tunamuangalia mbali sana kwa magoli.
Okay. Kwa maana hiyo ni kwamba umesema Simba Sport Club kuna fundi ambaye anakosekana pale, yaani kuna maufundi ambao tumeyazoea kuyaona kwa Chama laiti leo hii. Kwa hiyo Chama ikiwepo Simba Sport Club, kwa maana hiyo Ateba angeng'aa zaidi ya hapo jinsi watu wanavyozidi kumzungumza, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa kumzungumza kwamba ni mchezaji ambaye ni wa kawaida sana, kwamba yani hana yale makali ambayo kweli tumejaribu kuwaona wachezaji wengine, lakini leo hii naona kascore goli mbili kama sijakosea.
Ateba ni mchezaji mmoja mzuri, narudia tena kusema kutokana hata alipotoka USM Alger ambayo ni timu ambayo alicheza na Yanga shirikisho fainali ambayo alikuwa anafundisha Abdelhak Benchikha, kocha wa mwaka jana wa Simba Sport.
Okay, ambayo waliachana nayo.
Ateba alikuwa anaanza kikosi cha kwanza mpaka Simba anamsaja anaanza kikosi cha kwanza na kulikuwa anafanya vizuri. Haiwezekani Simba haja kumsajili mchezaji mbaya, maana wamemwona kule wametia mzigo, akaja Simba Sport. Na pia kuna muda ni upepo, ni upepo pia mchezaji unakuwa unamkataa.
Okay.
Unachukulia mfano kama nanili Aziz Ki unachukua msimu wake wa kwanza pale Yanga.
Naam.
Upepo wake ulikuwa sio mzuri. Lakini msimu unaofuata aliwika vizuri, unaofuata aliwika vizuri na mpaka sasa pia anawika. Pia Ateba pia tumpe muda, huenda mwakani pia akawa ni mzuri zaidi kuliko hivyo tunavyomuona.
Jana kuna kitu kimoja ulikuja nacho ambacho naamini wengi katika DM yangu wamenitumia message katika mitandao yangu ya kijamii, lakini nikajaribu kupitia kwa maana kwamba kwa nini ulinitumia zile message, kulingana kuna kitu fulani ambacho ulikizungumza katika uchambuzi wa jana, kwa maana tumezoea media tofauti, media kubwa, hata zingine ambazo sio kubwa, tumekuwa tukizungumzia sana wachezaji ambao wanacheza vilabu vikubwa, lakini jana ulikuja na kitu fulani hivi ambacho ulijaribu kuzungumzia kwa udogo au kwa uchache. Kuna mchezaji mmoja wa timu ya timu gani kama sijakosea, ambaye amecheza na Yanga jana?
Bwana Hija.
Ah, okay, naam. Sasa je, katika mchezo wa leo ni mchezaji gani ambaye umemuona ambaye bado jina lake sio kubwa, ambaye bado ndo anachipukia katika timu ya Tabora, ambao umemuona kwa namna moja au nyingine ameweza kuleta chachu fulani hivi, kuleta ukizani fulani dhidi ya Simba Sports Club?
Wa kwanza ni Offen Chikola. Offen Chikola ni mchezaji ambaye alikuwa anasogea zaidi katika lango la Simba kwa siku hii ya leo. Lakini isipokuwa bahati na kupata bahati ya kuscore kama alivyoscore goli mbili mechi ya Yanga walipocheza pale Azam Complex. Lakini ukiniambia leo ni nani kacheza vizuri zaidi?
Na Chikola na kusitisha kidogo na Chikola kama sijakosea hajamaliza dakika 90 kwa sababu alifanyiwa sub.
Hakumaliza, lakini alitoka dakika za jioni.
Ah, okay, sawa.
Dakika za 70.
Tuendelee.
Lakini kwa mimi kwa jicho langu ukiniambia leo nani kacheza vizuri, japokuwa leo bodi ya ligi imempa man of the match Leonel Ateba ambaye amescore goli mbili. Lakini leo ukiniambia ni nani leo mchezaji aliyokosha zaidi katika pitch ni Elie Mpanzu.
Ni kwa nini labda?
Elie Mpanzu leo amecheza katika kiwango bora zaidi. Katika kiwango bora zaidi. Ameendeleza ule mwendelezo wake kutoka nao katika kombe la shirikisho. Leo ametoa assist ambayo alimfanya Ateba score goli la kwanza. Pia Elie Mpanzu amesababisha penati ambayo amefanya Leonel Ateba apige ule mkwaju wa penati akascore goli mbili. Na kuna mengi kayafanya mengi mengi sana leo nanili Elie Mpanzu.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya mechi ya leo kutamatika, Ateba ndo kainuka kama ni man of the match.
The match.
Lakini kwa maoni yako wewe unadai kwamba mtu ambaye alistahili kuwa ni man of the match ni bwana Mpanzu. Mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, hebu tunaomba dondosha komenti yako hapo. Kwa wewe, kwa maoni yako, je, unakubaliana na mchambuzi wangu bwana Karimu Mkali akisema kwamba yeye kwa maoni yake binafsi, maana si dhambi, kwa maoni yake binafsi anaona kwamba Ateba hakustahili, japokuwa aliscore goli mbili, lakini hakustahili kuwa ni man of the match. Yeye kwa maoni yake anaamini kwamba mtu ambaye alistahili ni Mpanzu. Dondosha komenti yako hapo na wewe tuone, je, maoni kama kweli umeangalia, umetazama mechi ya leo kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90, je, kwa maoni yako wewe unahisi nani ambaye alistahili? Naam, bwana Karimu, hebu wakati tunaenda kumalizia malizia uchambuzi wetu huu wa Simba Sport Club dhidi ya Tabora, unaoneje kiwango cha golikipa wa Simba Sport Club, bwana Spiderman Kamara?
Musa Kamara ni mchezaji mmoja hatari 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 sana. Na ili umuone Musa Kamara mzuri zaidi, huwezi kumsifia Kamara bila kusifia line yake ya ulinzi. Line yake ya ulinzi imekuwa nzuri sana. Che Fondoh Malone, Abdulrazak Hamza, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein na pia akiongezewa na pale na Yusuf Kagoma kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo Kamara ni mchezaji mzuri sana. Kamara yeye ndio mchezaji ambaye karuhusu goli chache. Na pia akacheza mechi zote mpaka hii ya leo ya 16 pia akacheza.
Okay. Lakini kabla tujafunga kipindi, mechi kadhaa za ligi ya shirikisho na ligi kuu sijamuona Mavambo akianzishwa katika kikosi cha kwanza, aliyakuwa hatuna ripoti zozote kama labda ni majeruhi au la, lakini muona mechi ya leo kama sijakosea ameanza. Je, unahisi mwalimu nini kitu ambacho alikiona kwa Mavambo hadi akaona anastahili kuperform katika mechi ya leo?
Kwanza bwana Luka Mavambo leo kaanzia benchi tena. Kaingia dakika 74. Mavambo. Ujue kila mwalimu ana approach ya mchezo fulani. Ndio maana kuna kipindi unamuona Ateba leo anacheza vizuri sana. Lakini usishangae mechi ya Fountain Gate tarehe 6 akaanza Mukwala. Unaona? Kwa hiyo mwalimu Fadlu ana tabia ya kwamba usimzoee. Ndio maana mpaka leo Simba hawana first 11. Kwa hiyo leo unaweza kumuona pale akaanza Kagoma, lakini kesho kama akaanza Deborah Fernandez Mavambo. Unaweza kunyuma ukamwona leo kaanza Mohamed Hussein, lakini kesho akaanza Valentino Nouma. Unaweza kumuona kaanza Abdulrazak Hamza, kesho ndio kumuona kaanza Chamou Karaboue. Kwa hiyo Simba ni yani haizoeleki kwa msimu huu. Yani Simba ambayo Tofauti na mwaka jana kwenye kikosi ukifumba macho ukifumbua utamuona Ntibazonkiza, utamuona Chama, utamuona Bwana Kibu. Lakini kuna kipindi Kibu namuona anaanzia bao ndefu, anaanza bwana mdogo Chasambi na anacheza vizuri.
Ya, okay. Mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, mchambuzi wangu bwana na baadhi ya vitu vyake vichache vichache sana amekuwa akiniambia, na sio mimi tu peke yangu, hata wewe unatutazama na kutufuatilia. Katika uchambuzi wetu ambao tulifanya jana, alisema kwamba bwana Simba Sport Young Africa dhidi ya Kagera Sugar, alisema Yanga itapata pointi 3 lakini haitaweza kuscore goli 5. Lakini hakuishia hapo. Katika mechi ya Simba Sport Club ambayo ni mchezo ambao umefanyika leo hii, alisema kwamba bwana hii mechi ya kesho Simba Sport Club, hakusema moja kwa moja kama Simba Sport Club anaenda kupata matokeo, lakini kuna kauli yake moja alitamka, nataka nimkumbushe, huenda yeye kasahau. Alisema hivi jinsi anavyoiona au ushindani wa Simba na Yanga dhidi ushindani wa Simba dhidi ya Yanga, anaona kabisa hii system inavyoenda kwenda ni shusha ni kushushe, akiwa na maana kwamba leo hii huyu anakaa juu, kesho huyu anashuka chini, leo hii huyu anangoja ligi, mwingine anashuka chini. Nini ulifikiria ukazungumza hiyo kauli katika uchambuzi wako uliofanya jana, na naona leo hii kimeenda kutokea kitu kama kile kile, nikiwa na maana kwamba Young Africa mpaka baada ya kumaliza mechi yake ya jana alikuwa yeye ndio yupo kileleni na anaongoza ligi kuu, lakini leo hii tena imerudi tena Young Africa anarudi tena kuwa nafasi ya pili na Simba Sport Club tena anarudi tena kuongoza ligi kuu. Nini hasa hadi ukafikiria na kuzungumza kitu kama hicho na kikaenda kutokea vile vile?
Ujue tofauti ya Simba na Yanga.
Okay.
Yanga ni msimu ulivyoanza wao ni wamekamilika.
Okay.
Na hata mashabiki wao pia wanaona timu imefanya nini, imekamilika. Tofauti na Simba Sport. Simba Sport Club kwa nini inafanya vizuri? Simba wao wachezaji wao wanaambia kwamba wanatengeneza timu.
Okay.
Bwana nyinyi mnafanya nini? Mnatengeneza timu. Kwa hiyo haijalishi matokeo watayopata.
Okay.
Wamefungwa, wametoa sare, wameshinda. Wao ni nini? Ni bravo tu.
Okay.
Kama unakumbuka hata dabi ile walofungwa 1-0 na Yanga.
Ndio.
Ulisikia mashabiki wa Simba wanalalamika? Au viongozi wa Simba wanalalamika?
Kauli yao kubwa, kauli kuu wanasema kwamba tunatengeneza timu.
Yeah, wakati wanatengeneza timu yani kuna vigingi vizito vinakukuta, kuna vipigo hapo, kuna sare, kuna kushinda. Lakini Simba kama Simba wao wanacheza kitimu zaidi.
Okay.
Ndio maana leo unakuta Che Fondoh Malone ana goli 2.
Okay.
Kapombe ana goli 3 leo, Kascola ana goli 3 Kapombe.
Naam.
Maana yake bado goli moja amfikie Steven Desse Mukwala ambaye ni namba 9 ya Simba. Kwa hiyo Simba anacheza kwa pressure, si kama anavyocheza Yanga kwa pressure zaidi.
Okay.
Yanga anacheza kwa pressure. Yaani Simba anacheza kwa pressure, lakini Yanga anacheza kwa pressure zaidi.
Okay.
Kutokana na Yanga wao yani wamewaaminisha kwamba mashabiki zao timu ile imefanya nini?
Ni timu bora.
Ni bora na imekamilika.
Okay. Okay.
Na sisi tukasema sawa, tutaona ligi inavyoanza. Wakati ligi inavyoanza Simba Sport Club kwa kile kikosi chake Simba alipewa 10% ya kuchukua ubingwa.
alionekana dhaifu. Okay.
Mpaka mzunguko wa kwanza unamalizika Simba na 60% ya kuchukua ubingwa wa NBC. Wakati Yanga alianza na 50% ya kubeba nini? Ubingwa. Zeni baadaye ikabadilika tena, sasa hivi Simba na 60% ya kuchukua nini? Ubingwa wa NBC. Yalikuwa alianza na 10% tu katika ile mechi yake ya kwanza na Tabora. Lakini kadri anavyozidi kucheza grafu yake inafanya mwenyewe Fadlu nakwambia timu yake inavyocheza ndio kwanza ipo 70%.
Okay.
Bado hajakamilika 100%.
Okay.
Ndio maana muona Fadlu anakuwa na midadi sana. Akai chini hata kama ameongoza goli 3 tofauti na makocha wengine angepata goli 3 wana relax, wanakunywa maji, lakini Fadlu alikuwa bado anachachwa, kuna timu yake inafanya nini? Inaendelea kuscore magoli.
Lakini pia hapo hapo kwamba tumezoea vilabu vingi, achana na Tanzania tu, hata nje ya Tanzania mara nyingi yani klabu ambayo tayari ishapata matokeo, mpira unavyokaribia kuishi, unaona ile timu inakuwa inashambuliwa sana. Yaani mara nyingi timu ambayo imepata matokeo lakini mpira unavyokaribia kuisha unaona ile timu inakuwa inashambuliwa sana. Lakini kwa leo sidhani kama itakuwa nimeona vizuri au vibaya, lakini sijaona kama Simba ilikuwa ikishambuliwa sana. Bado nilikuwa naona kama vile Simba bado kama vile ilikuwa inahitaji na kupata goli lingine na lingine.
Ziliongeza dakika 5.
Okay.
Dakika ya 93 Simba alishambuliwa shambulizi moja hatari sana. Kijana yule dogo sijamkalili, lakini jezi yake namba 40, jezi yake sijajua, jezi yake namba 40.
Okay.
Alikunyuga mkwaju pale, wewe sasa kuongelea ukuta umefanya kazi.
Okay.
Unaongelea ubora wa Musa Kamara.
Okay.
Yaani ile pale yale sio mazoezi useme labda useme Fadlu alimwambia afanye vile. Yaani ni ubora, yani kuna uwezo wa uchezaji binafsi, sio kufundishwa na kocha. Akafanya save moja matata sana. Lakini ile ngoma ilikuwa inaenda mtambaa panya, lakini alipaka mafuta ikatokea nini? Kona. Dakika ya 95 Jean Charles Ahoua alichungulia kipa Wa Tabora United alichopu Bwana Onongo naye amefanya save yake hatari sana. Bwana Onongo alichunguliwa na Jean Charles Ahoua, alifanikiwa kuipaka mafuta gaunga mwamba ukatoka nje, refa akamaliza mpira.
Naam.
Kwa hiyo leo mpira ulikuwa ni mzuri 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 sana kwa sisi tuliokuwa Kisonga Stadium.
Naam.
Kwa siku ya leo yeye mwenyewe Kisonga Stadium ni shabiki wa Simba Sport Club. Japokuwa anaonyesha mpira yote ya Simba na Yanga, lakini yeye ni shabiki wa Simba Sport Club.
Okay, na tutajitahidi siku moja uongozi wetu ufike hapo Kisonga Stadium tuweze kuwahoji mashabiki wanaotazama mpira katika ukumbi wake, lakini pia tuweze kutegesha pale kamera zetu ili tuweze kuangalia mechi yote, haijalishi ni mechi ya Simba iwe ya Azam iwe ya Yanga, tutaweka kamera zetu pale ili tuangalie pamoja na mashabiki ambao wanaangalia mechi katika Kisonga Stadium.
Kama unavyojua mpira si unaangalia watu wa Swahilini. Kuna mtu mmoja pia naye anaitwa Isiaka, ni bodaboda wa hapa Kinyamwezi, akiambatana na bwana mwenye banda bwana Daudi Kisonga, wakijinasibu kwamba wamesema kwamba kile kibuyu cha asali ambacho walicholambishwa watoto wa Dar es Salaam, maana kile kibuyu kakilamba Yanga, kile kibuyu kakilamba Azam, kile kibuyu kakilamba KMC. Ehe. Lakini anakwambiaje bwana Isiaka na bwana Kisonga kijinasibu anasema kwamba Simba alagi asali. Ukiona Simba kalamba asali basi ujue hiyo.
Aisee, mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, haya sio maneno ya mchambuzi wangu, hayo ni maneno ya baadhi ya mashabiki ambao kapata katika Kisonga Stadium, ikiwa ni pamoja na mmiliki wa banda ambaye ni Kisonga Stadium pamoja na bodaboda maarufu kwa jina la Kwa hiyo sio maneno yako.
Kisonga na Isiaka Babu. Na nukuu alivyosema kwamba Simba hajawahi kulamba asali, na ukiona Simba kalamba asali ujue huo ni uchulo.
Mtazamaji wa Sanga Media TZ, hakika hatutaki tukuchoshe sana lakini wakati tunaenda tunakaribia kufunga kipindi chetu, Bwana Karimu, waambie watazamaji wa Sanga Media TZ hivyo msimamo katika nne bora ukoje?
Katika msimamo wa nne bora anayeongoza ligi ni Simba mpaka sasa hivi. Anayefuatia ni Dar es Salaam Yanga Africa. Anayefuatia Azam FC. Anayekuja nafasi ya nne ni Singida Black Stars. Kama nilivyokuambia bado kuna bato ya panda shuka. Na nahisi Yanga anacheza kama tarehe 5 hivi kama sikosei. Tarehe 5 anacheza Yanga. Simba Sport Club anakitonga tarehe 6. Kwa kama nimekwambia, huu mwendo unaenda hivi hivi. Panda shuka, panda shuka. Nani sasa itaamua aendelee daima milele katika kilele? Ni tarehe 8 mwezi wa 3. Ndio itaenda kuamua nani atakaa kileleni. Na kwenye kuamua kwenyewe inabidi mtu apatikane mshindi. Yaani Yanga nafasi sana ashinde. Simba atapotoa sare tarehe 8 mwezi wa 3 na Dar es Salaam Young Africa. Simba bado itamendelea atakuwa wapi?
Kileleni.
Anamuongoza Yanga tena kwa pointi. Kwa hiyo ikiendelea hivi piga, kwa sababu mechi ngumu kwa NBC zote zinakuwaga ngumu. Lakini mechi za ubingwa yani inakuwaga yani ukimaliza na Simba na Yanga. Hata wewe Tabora, uwe Mashujaa, lakini ukimalizana na Simba na Yanga basi wewe hapo unaenda kukimbilia nini? Mbio za ubingwa. Lakini kama unamaliza nao hapo shughuli inakuwepo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, tumefikia tamati katika uchambuzi wa mechi ya leo ya Simba Sport Club dhidi ya Tabora United. Tusiwe wachoyo wa fadhila, tunaomba sapoti zenu kwa ajili ya kusubscribe na kulike chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Sanga Media TZ. Sikuwa peke yangu mbele ya kamera hii, nilikuwa na mchambuzi wangu anayekwenda kwa jina la Karimu Mkali. Asante, tukutane tena wakati mwingine.
Nataka nitoe pia shukrani zangu kidogo. Na mimi natoa shukrani zangu kabisa. Leo hii bwana nilikuwa Kisonga Stadium, narudia tena. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Kisonga. Tunaangalia mpira safi, ubao umenyoka, ubao safi kabisa. Na misao pia ukienda pale unapata vinywaji vya aina yote. Si vizuri sana kuvitaja kwa majina. Ni vinywaji vya aina yote. Na pia hizi salamu za leo, ushindi wa leo wa Simba, kuna ndugu yangu leo umemkera sana. Umemkera bwana Pakajeu. Pakajeu ushindi wa leo umemkera, na tuliko naye Kisonga Stadium. Katoka mule bandani kanuna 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 sana. Kwa hiyo bwana mimi ambao hawajawahi kufika Kisonga Stadium njoeni. Banda lipo vizuri, lina mandhari mazuri. Mpira ni bei rahisi. Yaani ambao Mtanzania yote anafanya nini? Anaweza kulipia kiingilio. Na siku moja katika Sanga hii Media tutamleta bwana Daudi Kisonga aeleze na yeye ni changamoto gani anazipata katika lile banda. Maana kuna labda tunakaaga pale.
Siongei sana, yani kuna vitu vinatokea pale.
Okay.
Ni sio kama ni vurugu, ni ile midadi. Unajua mpira ni midadi.
Okay.
Ni midadi, kuna midadi ya Baba Rukaya utaiona, kuna midadi ya Kajumulo utaiona. Yani kuna midadi ya watu wa aina mbali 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 mbali.
Okay.
Hii ni Sanga Media TZ. Usikose kushare, kucomment, kulike.
Naam bwana, mimi sitaki nikuchoshe sana kwa sababu kama kila kitu bwana kashamaliza hapo. Sisi tukutakie jioni njema. Asanteni sana.